Alo, mke wangu. Nishafika, niko hapa nje ya geti. Ah, fanya haraka basi, harakisha. Sina muda wa kupoteza. Bila kupoteza muda, nataka kujua vipi unaendeleaje ile swala ambalo nakukabidhi ufunguo, umefanikisha kufungua?
Ule funguo. He, yaani kweli ni funguo, yaani kweli ni funguo malaya. Nimefungua, nimekagua kila kitu. Nimeona dokumenti zinapokaa, nimeona kuna makabrasha mengine yamewekwa, nimeona sehemu wanapohifadhia. Yaani kila kitu nishachora.
Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kufungua kilio changu. Hatimaye kwa sasa tunaenda kuwa matajiri. Tunakushukuru sana. Ila mke wangu, nachokuomba kitu kimoja, kuwa sana makini. Kuwa makini, makini tena makini.
Mimi nipo makini.
Umesikia? Lakini mke wangu, nikwambie kitu. Hapa kuna swala moja ambalo limeongezeka. Inabidi tulifanye kwa hali ya juu.
Kitu gani?
Ukiachana na masuala ya dokumenti manini, yule mtoto wake inabidi tuondoke naye.
Mtoto.
Yes, yule mtoto wake.
Alafu
Tumchukue yule mtoto wake tukauze viungo vyake vya mwili.
mtoto. Ah, kwa mtoto hapo haiwezekani. Bado tuchukue vitu mtoto hapana, haiwezekani kwa mtoto, haiwezekani. Mpenzi wangu, vita vitutoshi mpaka tumchukue mtoto akauawe?
Yes, inabidi auawe, viungo vyake vipatikane.
Ah, hilo swala mimi siwezi. Mpenzi wangu, vitu vinatosha. Mtoto tumwache, sio lazima.
Mke wangu, hivi una akili timamu? Eh? Mimi nani yako?
Mpenzi wangu.
Nachoongea mimi inabidi unisikilize. Fanya hivyo.
Mimi kwa mtoto hapo siwezi. Siwezi kabisa. Mamake ani alikuwa ananijali, ananipenda. Kwani tumchukue mtoto? Si vitu vinatosha?
Ila nielewe mke wangu.
Ah, mimi kwa mtoto siwezi. Utanisamehe kwa hilo. Siwezi.
Mimi nafanya hivi mradi kwa maisha yetu tujitengenezee yawe bora.
Mimi siwezi kwa mtoto.
Tusiangalie sasa hivi tu mpaka mbeleni mke wangu. Inabidi maisha yetu yawe super. Fanya hivyo. Mimi ni mume wako. Nachokwambia kitu ni cha hela ambacho mimi na wewe tutengeneze maisha yetu. Hakuna tajiri mwenye roho nzuri. Kila tajiri ana roho mbaya. Eh? Huwezi jua kuwa mali zake amezipata vipi. Ule sio mtoto wako wala sio ndugu yako. Eh? Fanya kama ninavyokuambia, mchukue mtoto tukamuuze viungo vyake.
Lakini mamake alikuwa ananijali, hajawahi kunikosea.
Sikiliza vizuri mke wangu. Natumaini mimi unajua jinsi gani ninavyokupenda na kupambania mke wangu. Tuzidi mafanikio yetu yazidi kwenda mbele mbeleni mbeleni, tufanikiwe tuwe matajiri. Au unapenda kulala njaa?
Hapana.
Sasa nisikilize vizuri mke wangu. Mimi nataka yule mtoto umpende, umjali, umtunze, akuone kama mama yake. Mwisho wa siku tunapomchukua yule mtoto asilete usumbufu wowote njiani. Tuondoke naye vizuri tu tunapofika. Umesikia? Eh?
Sawa.
Mbona sawa kama kishingo upande mke wangu.
Nimekuelewa.
Hilo ndio jibu sahihi ambalo nilikuwa nalitaka. Basi ndio hivyo, acha mimi niondoke.
Ah, sawa.
Haya. Bye.
Sawa.
Ah, fanya hivyo.
Ah, poa.
Ah.
Kumuua mtoto?
Kwa Manasiri ndio umefikia huko.
Ya mume wangu, itabidi tu nitafute binti mwingine abaki hapa nyumbani, Kase niondoke naye niende nikafundishe biashara.
Mbona hapo mwanzoni ulikuwa hauna uhitaji sana wa dada wa kazi? Sasa hivi umebadilika sana.
Hapana mume wangu, kulingana na ubizi wa kazini, naona mtoto wangu asije akapata shida akawa peke yake hapa nyumbani, ndio maana uhitaji sana na binti wa kazi.
Sawa. Hivi wewe ukimwangalia huyu Kase, acha tu ukimwangalia kawaida, yaani moyo wako una amani naye kabisa?
Yaani mume wangu, sijui nikwambie nini, Nina furaha mume wangu, yaani simchukulii kama binti, kama kila siku ninavyokuambia, namchukulia kama mdogo wangu wa tumbo moja. Yaani nina furaha mume wangu, acha tu yani. Najisikia raha sana.
Okay, sawa. Naomba kitu kimoja. Mlango wa chumbani kwetu huo unafungwa muda wote, na funguo huwa unatembea nazo. Si hivyo tu, huo unawahi mapema sana, mida ile mtoto anatoka shule, huo unarudi unamwangalia huyu mtoto. Na kuomba sana
La mume wangu bwana. Sasa niwe nawahi kurudi nyumbani kati binti yupo. Nawahi kurudi kufanya nini tena?
Manasli, kuna dada wa kazi, kuna Kase, ni vitu viwili tofauti. Dada wa kazi ni yule ambaye labda ndugu yako au mtu unaifahamiana naye amekutafutia huko kijijini, amekuja huku, unajua hata leo hili likitokea tatizo utampatia wapi. Wewe hujasikia jana hapo Temeke hapo mdada wa kazi kachukua mtoto wa kwenye nyumba pale kaondoka nayo bosi wake. Alafu baadaye wamekuja wamekuta maiti kwenye lile jumba, mtoto kachukuliwa viungo. Mimi sitaki familia yangu ipate majanga. Wasiwasi ndio akili, eli kinga kuliko tiba. Understood?
Yes.
Kwa sasa acha nikwambie ndugu yangu, yaani kuna mchongo wa pesa nyingi, sio tena mamilioni, tunaenda kuhesabika kuwa sisi ni mabilionea.
Eh bwana, mchongo gani tena?
Bwana, nimewasiliana na mzee wa Sumbawanga na amenambia kuna viungo vya mtoto wa kike vinahitajika.
Sasa unadhani yule mdada tutamtolea wapi ndugu yangu?
Nimekaa nikafikiria, mtoto wa kike akawa anazunguka katika akili yangu. Nikapata majibu kuwa, na jibu likaja kuwa unaonaje tukimtoa Kase?
Kiukweli ndugu yangu sikubaliani na wewe. Siwezi nikamtoa mpenzi wangu, maana nampenda, namuhitaji. Yeye ndio chaguo la moyo wangu. Kiukweli hapana.
Acha nikwambie ukweli, unavyokuwa unahangaika na mapenzi hivi, jua utajiri utausikia tu. Alafu isitoshe si yupo na wewe kwa sababu hana ramani, ila akipata mtu mwenye ramani hatakuwa na wewe. Ila nakwambia sasa, kwa sababu tukipata pesa hizi una uwezo wa kumiliki mwanamke yoyote unayemtaka wewe. Sijui unanielewa?
Kama nilivyokuambia hapo awali, kwa mimi Kase bado nampenda, lakini kwenye jambo la pesa mimi niko tayari kufanya lolote lile. Niko tayari.
Kama umekubali, mimi ni nani nipinge? Sasa achana na mapenzi, tutafute pesa kwanza. Kama umekubali, hiyo ndo roho ya kishujaa, roho yenye mafanikio. Labda nikwambie kitu, ongea vizuri na Kase ili tutakavyokuwa tumeondoka nao, tutakuwa tumepiga jiwe moja kwa ndege wawili, kwa sababu hatakiwi kujua kama tunaenda kuwatoa wote viungo vyao. Sijui umenielewa?
Hapo mimi nishakuelewa ndugu yangu. Nitafanya kama ulivyoniambia, lakini naomba niulize kwanza. Hivi kwenye masuala ya viungo wewe ni mzoefu sana eh?
Uzoefu ninao kwa sababu kuna watu wananizunguka.
Sasa kwa hiyo kiongozi, au tukiwachukua tutaulia njiani au tutaenda kuwaulia huko huko?
Hapana, viungo vya binadamu havitakiwi kukatwa akiwa maiti. Sijui unanielewa? Na viungo vya binadamu vinakatwa mtu akiwa yupo hai. Ujue mtu anavyokuwa amechukuliwa, analazwa katika kitanda maalum. Pia kile kitanda kinakuwa na kamba maalum ambazo hizo kamba zinafungwa miguuni, kiunoni, kifuani, mpaka kwenye mikono. Alafu inakuja mashine inachimba sehemu ya moyo, Unatolewa moyo ukiwa unapumua, unawekwa katika kisanduku maalum. Pia inakuja tena mashine inachimba figo, figo inatolewa ikiwa inapumua, inawekwa katika kisanduku maalum. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Kwa swala la kuwaua halitowezekana.
Ila kama watapiga sana kelele wakiwa hai.
Kuhusu swala la kelele, mtu anafungwa kudu, anapigwa kudu kuanzia hapa mpaka kwenye kitanda, na hakutokuwa na kelele ya aina yoyote.
Nimekuelewa ndugu yangu, lakini kitu kimoja nataka nikwambie. Wewe unaonekana una roho mbaya sana, tena sana kupitiliza, tena ni katili mno. Je, huyo mzee wako wa Sumbawanga akihitaji binadamu mwingine, tunaweza kunitoa hata mimi ndugu yako viungo?
Acha nikwambie, mimi nina roho mbaya, ila zimu likujualo halikuli likakwisha. Wewe ni ndugu yangu.
Hey, ndio bwana Kimaro.
Ponji. Bwana, huu mguu wako.
Sawa sawa.
Ponji. Nimekutana na Baraka, aliniambia alifika kwako. Na lengo la kufika kwako wewe alikuwa hataki kukukuta wewe. Kwa alikuvizia haupo. Alijua kabisa hii mida wewe haupo. Kwa hiyo akaja moja kwa moja kwa Mage. Na hisi bila shaka Mage amekufikishia taarifa.
Ya, nilisikia kwamba Baraka alifika nyumbani kwangu.
Ponji, usimwangalie mtu kwa nje ukajua yuko perfect, yuko clear, hana shida yoyote. Lakini Mponji kwa Vai, Mponji, Vai ana shida. Vai ana shida. Baraka amenielezea kinagaubaga, kanielezea 1, 2 mpaka 3. Baraka anaisha.
Kimaro, sijakuelewa. Mwenye shida ni Vai au ni Baraka?
Mponji, mwenye shida ni Vai. Vai ana shida Mponji. Baraka amekonda, ameisha. Baraka amebaki moja.
Kimaro, we Baraka amekuelezea Vai ana shida gani?
Mponji kanieleza kila kitu.
Ni zipi hizo shida?
Mponji, ni heri ungemfuata mwenyewe Baraka akakueleza kila kitu, kila kitu.
Okay. Sawa, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo Mponji.
Sawa.
Fanya hivyo Mponji.
Mangu nini bwana?
Manasiri, njoo hapa.
Sasa shida iko hapo, kazi ya kuvutana vutana, lakini mume wangu singeongelea tu ndani.
Manasiri, huyu dada yako kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu mama Nasiri kinaendelea ambacho ni hatari. Huyu Kasi atakuwa na jambo. Huyu dada wa kazi humu ndani atakuwa na mission. Mimi nakwambia amebadilika sana. Wewe umuoni?
Mume wangu, hizi ni chuki zako tu au uko serious?
Manasiri, hapa mimi siongelee mambo ya chuki. Naongelea mabadiliko ambayo yuko nayo huyu dada. Kwanza yuko busy sana simu kama umemuona. Na ukimuona siku hizi akitaka kuongea na mtu na simu anakimbia anaenda nyuma kule anaongea na sauti ni ndogo. Anaongea na nani? Yaani ni kama ana mikakati fulani hivi, ana mission fulani juu ya hii familia. Manasiri, Manasiri. Mimi naogopa ujue.
Banasri bwana. Yaani chuki zako zote umeamua kuangukia huko.
Manasiri, mimi sipendi namwambia mtu jambo yeye analipatia tu solution baada ya kuichunguza. Kwanza chunguza, kuwa naye karibu sana huyu binti, tutaangamia.
Sawa Banasri.
Mimi nitachunguza.
Nakuomba uwe makini na huyu binti. Yaani kuna jinsi ambavyo sasa hivi anaishi ni mtu fulani, yani amebadilika, yani ana kitu, yani kuna kitu ana kama ana mission fulani kwenye hii familia.
Mungu kweli?
Maana silikuwa makini.
Okay, mimi nitafuatilia. Nitafuatilia kila, kwa sababu hata mimi naona kuna maneno yanagongana. Kwa hiyo nitachunguza, nitajua tu kitu gani kinaendelea.
Okay.
Kase! Kase! Kase!
Abe dada.
Njoo.
Abe dada.
Kuna kitu gani cha siri kinaendelea kwenye nyumba yangu?
Hamna kitu dada.
Kase, mbona umebadilika sana?
Hamna dada.
Haujabadilika?
Ndio.
Yaani sasa hivi na zamani ulivyokuwa unafika huko tofauti.
Kwani kuna nini dada?
Usiniulize kwani kuna nini. Wewe ndio unajua kwenye akili yako kuna kitu gani kinaendelea. Na simu ambazo haziishi kila siku, wewe unaongea na nani?
Mimi huwaga naongeaga na bibi dada.
Bibi yako.
Ndio dada.
Bibi yako ndio unaongea naye kwa kujificha?
Hamna.
Nakuuliza tena Kase, huwa unaongea kwenye simu na nani? Usitaki ujue upande wangu wa pili, umeelewa eh? Nataka kujua, naomba niambie ni nani? Kase, sipendi uongo. Huwa unaongea na nani? Usitaki unikwaze. Umenielewa?
Ndio.
Nakuuliza tena, huwa unaongea na nani kwenye simu?
Nisamee dada yake. Kuna mkaka aliniombaga namba yangu. Ndio huwaga nawasiliana naye.
Unanidanganya?
Kweli dada.
Nikichukua hiyo simu yako, nitaona ni kweli unaongea na wewe, sijui mkaka, sijui ni nani.
Ndio dada.
Okay. Nitajua tu. Sababu mara ya kwanza umeniambia ni bibi yako. Sasa hizi unasema kuna mkaka sijui ulimpa namba yako.
Hamna dada, nilikuwa naogopa kukwambia kwa kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye.
Nilikwambia nini kuhusu hao wanaume? Naomba hiki kitendo kisije kikarudia tena. Tumeelewana?
Sawa dada.
Kwa makini.
Sawa.
Vijana ni maji ya moto. Kaendelea na kazi zako.
Sawa dada.
Mke wangu, natumaini misheni yetu inaenda kukamilika. Nataka unigee ratiba mrejesho uko vipi?
Mimi kila kitu nimeweka sawa. Jambo linaweza kufanyika muda wote.
Yaani unataka kuniambia mimi kila kitu, mipango yote ushaipangilia kwa kunyooka? Basi ni jambo zuri. Tena zuri na kugea pongezi, hongera. Natumaini sisi tukija tunakuja tu kuchukua ma TV, ma laptop, ma dokumenti yote tunayakusanya.
Kila kitu kipo sawa, tunaweza kufanya muda wote.
Basi kama muda wote, unaonaje tuanze kesho?
Kesho nawahi kurudi, tufanye kesho kutwa.
Au na kingine Mr. Dula?
Kingine kipo. Asiseme tu kila kitu kipo sawa wakati hajamwandaa vizuri mtoto. Sasa swali langu liko hivi, Huyu mtoto umemwandaa vizuri?
Mtoto yuko tayari, kashanizoea, nishamweka kila kitu sawa.
Sawa. Kama ni hivi basi misheni yetu inaenda kuwa complete na tunamaliza hii kazi mapema tutakavyokuja.
Okay. Okay?
Sawa.
Na kingine nataka nikwambie, barabara yenu ni mbovu sana. Inabidi sisi tunapokuja na bajaji, inabidi fikie kwa kule chini. Nitakuja moja kwa moja na Dula kuingia ndani. Nitakusanya vitu vyote, nitavishusha kwenye bajaji na kuvipakia. Alafu nitazidi kuishusha bajaji kwa chini kule. Wewe ndio uje na mtoto.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi Mr. Dula, na kingine cha ziada?
Kingine cha ziada ninachokiona hapa ni kwamba tutakavyokuja hiyo kesho kutwa, inatakiwa tuhakikishe tutakavyoshuka na bajaji chini, mwenye gari awe karibu, ili tutakavyotoka tutoke kwa kishindo, na tuhakikishe kuwa tumemaliza misheni yetu na kupata tulichokitaka. Bas.